Mimi kuna jambo moja tunataka kusema.
Hiyo ni swali.
Mimi na jambo moja tunataka kusema. Nataka tuelewe jambo moja kwanza. Nataka tuelewe jambo moja tu kwamba kila mtu katika nchi ya Kenya, as long as ana vile vigezo vya kutaka kuwa kiongozi, anaweza akasimama na kuwa kiongozi.
Na kuaminia kuwa rais.
Subiria tu bwana. Ana haki yake ya kusimama na kwenda kutaka kuwa kiongozi, almradi anaafikiana na vile vigezo ambavyo vimewekwa vya uchaguzi.
Order, order, order. Order, order.
Wacha member aongee.
Order kuinform member.
Hajaongea anaitwa.
Si ndio nimeanza tu sasa hii. Mtu kuja hapa kuja kutuambia, wewe kuja hapa kuja kutuambia kwamba fulani hawezi kusimama kwa urais.
Member kidogo.
Naam.
Issue yenye nauma ndugu.
Kuna jamaa ameongea hapa na ameongea kwa jazba sana. Jamaa anakuja anasema, oh, sijui lazima tu. Sikiliza uambiwe bwana. Hii nchi alisemaga Duale kwamba hii nchi si ya mama ya mtu. Hilo tulielewe vizuri. Mimi nikitaka kusimama urais leo kwa pesa zangu kidogo ambazo ninazo, wallahi yani nitasimama tu nikitaka. Si utanipigia kura ukitaka, ukitaka usinipigie. Wacha kuja kutuambia lazima tumchague Matiang'i au tusimchague sijui nani. Huko bwana si hatuko. Kaka, umezungumza jambo fulani hapa, samahani kidogo na kupinpoint kwamba sijui Michuki, nikikurudisha katika historia ile ambayo ilifanywa na jamaa wale wa Mungiki. Kaka, huwezi taka kuzungumzia mambo ya Mungiki hapa kwamba sijui Natembeya alimuua Mungiki, nani aliua watu wa Mungiki. Wewe unajua hao watu walifanya mambo gani huko? Wewe unajua walifanya mambo gani? Kuna siku Kirinyaga wale jamaa walikwenda wakaua karibu mtaa kama watu 20 bwana. Alafu unaniambia Michuki akaenda kwenda kuchukua hatua kwenda kuwapiga, unasema Natembeya huyo. Toke hapo nyinyi bwana, watu wa mlima nyinyi, kama mmepatikana, naomba nimalize. Wacha nimalize tu. Wacha nimalize tu. Naongeaga hivyo.
Order, order.
Wewe acha nimalize, ah. Wacha nimalize. Wewe utakuja sijui kwanza nimalize. Tulia. Tulia bwana nimalize hii. Ah, ngoja tulia kwanza nimalize.
No, na umemwongelesha kuna right ya kuna right ya.
Yes please.
Mimi sina shida na hata sisi watu wa Mount Kenya tulisumbuka sana na watu wa. Acha nikuje hapa.
Order, order, anaongea Kiswahili wewe.
Ah, hapo hapo nakusikia tu.
Bwana wewe mtu wa Homa Bay wacha kusumbua bwana. Anaongea Kiswahili Kiswahili sanifu.
Mimi natumia jina jana
Hmm?
wakati Mr. Speaker na address member tu wewe. Wakati Mungiki kidogo tu bro.
Wewe si unatusi watu na ulikuwa unasema watu wanatumia lugha mbaya.
Kidogo tu, kidogo tu. Sema wakati Mungiki ilisumbua watu sana, ilisumbua watu wapi? Kwetu. Wakati Michuki aliweka shoot to kill, my friend, for your information, watu walikufa zaidi kushinda wenye waliuliwa na Mungiki na askari. So ukikuja kutuambia mambo ya Natembeya hapa, mimi najua chenye nakwambia. Mr. Speaker, kuna time nikiwa mdogo, kuna time nikiwa mdogo, na mimi naongea through camera, mimi naongea through camera, sawa sawa.
Order, order, order. Please give someone a chance. Yes.
Kuna time mimi nikiwa mdogo, nikiwa size ya 7 years, kwetu Mungiki walishutiwa, wakawekwa kwa Land Rover ya askari, wakakuja wanazungushwa, walikuwa na kwetu Murang'a County. Yes. Sawa sawa, tukiwa na huyo DCC, by then alikuwa DC anaitwa Ken Musaka. Our uncles waliwekwa kwa Land Rover, Mr. Speaker, walikuwa wanazungushwa. Hapana, wengine walishutiwa very innocent. Au Mungiki unakuja kutuambia hapa wenye kidogo walibakia walikuwa wahuni, na wakati unakuja kuambia watu, by the way, ongea na watu hapa, lakini ujue kuna watu unakera hapa. Ukisema Mungiki iliua
Bwana, twende pole pole. Unajua hivyo vitisho umeanza, sioni kama ni poa. Sasa mimi na make point yangu tu. Na make point yangu tu. Na make point yangu tu.
Alafu
Na make point yangu tu. So usini point. Hata ukianza kunitishia nisiongee ndio nitakusemaje huko? Wacha niongee tu. Sikiliza hivi. Mimi nimesema hivi. Huyu jamaa anaitwa Michuki. Kwani alikuwa mtu wa kwetu? Si alikuwa mtu wa kwenu huko? Amekwenda ameua watu wa kwao. Hiyo ndio msuje mie. Toka hapo. Asante, asante. So kama alikwenda kwa watu wa kwao, yeye alikuwa anajua huko hao kina Mungiki walikuwa kina nani? Sawa sawa. Alafu usimsingizie Natembeya, maana yake Natembeya alikuwa ni mtu mdogo sana. House girl wangu nyumbani hawezi kuja kuniambia baba mwenye nyumba fanya hivi. Kwani hapo ni kwake? Ndio kama hivyo. Wakati huo ilikuwa hivyo. So nimekupa mfano tu. Twende pole pole. Hii issue ambayo inaleta nani, inaleta kero sana hapa kidogo, naona ni issue ya kutaka kujua. Tuzungumze kuhusu labda 2027. Nasikia wanasema kwamba watu walikataa sijui Baraba wakamchagua Yesu. Hakunaga mwanasiasa ambaye utafananisha na Yesu ama na mtume yoyote. Hakuna. Hakuna. So wewe ukija kuniambia ati unamchagua Baraba, ukumbuke tulimchagua Uhuru Kenyatta wakati yule jamaa walikuwa na kesi kotini, tena si kesi ya kawaida, ni kesi ya kawaida hapa na kwenye na Milimani Law Court. Hizi kesi zilikuwa kesi za kule juu juu. Hawa waheshimiwa walikwenda kule na tunajua kilifanyika nini, maanake hata juzi mwaka uliopita huu hapa Karen kuna jamaa anaitwa Gicheru. Gicheru alikuwa advocate wangu pale Eldoret. Eti mnakunywa pombe watu sijui wanne, alafu mtu mmoja tu kati ya watu wanne ambaye alikwenda Hague kule kwenda kutoa ushahidi kwamba ati Ruto sijui akafa peke yake tu. Alafu unataka unilinganishe huyo mtu na Yesu, alafu unataka mimi nikusikilize tu. Haya maneno mnaongea, haya mambo mnaambiana hapa, mnadanganyana bwana. Kulikuwa na visa kama hivi iliwahi kutokea katika nchi moja inaitwa Madagascar. Madagascar kulikuwa na issue, lakini watu walipokuja wakachoka, walisahau makabila yao, wakasahau kazi zao, walienda wakamchukua jamaa fulani anaitwa Rajoelina, alikuwa ni DJ yule jamaa, hakuwa na shilingi hata moja. Wakamwambia wewe, if this country goes to the dogs, the only thing you can lose is this timetable. Wakamwambia achana na hii, wakamchangia pesa, wakampeleka akaenda akawa rais. So almradi sisi bado hatujatosheka, hatujafinywa mpaka tukafinyika tukafika mahali ambapo tunahitaji kufanya mabadiliko katika nchi. We shall still talk about our tribes, our nonsensical differences, vitu ambavyo tunakuwa hatuvielewi vizuri, kwa sababu bado matatizo hayajatufikisha mwisho. Yakitufikisha mwisho, tutazungumza in one language, na language hiyo itakuwa ya kusema hivi bwana mwenyekiti, najua hutaipenda sana, itakuwa ya kusema kwamba Ruto lazima aende nyumbani. Huo ndio ukweli, huo ndio ukweli. Wewe utasema ukweli wako baadaye, mimi ndio ukweli wangu. Huyu jamaa, alafu uzuri wale watu ambao wanamtetea Ruto saa hii tunawajua, wherever wanapigaga kura, hiyo kura inaangukaga. Tunawajua hao watu, tunawajua, tunawajua. Wacha niseme tu wale watu ambao wanatutishia hapa ati oh, sijui lazima Ruto aende terms mbili, hawajawahi kumpigia mtu hapa Kenya kura na akawa rais. Hakuna. Kama yuko bwana mwenyekiti utaniambia tu, hakuna. So haiwezekani, haiwezekani mtu ambaye mimi nilimchagua Ruto. Sikiliza tu, mimi nilimchagua Ruto nikamweka kwenye kiti. Mimi ndio nina formula ya kuweka mtu kwenye kiti na kumtoa. Wewe huna. Wewe ulimchagua nani akaja kuwa rais? Wewe huna. Mimi hiyo password ninayo, hiyo password mimi ninayo, na mimi nitoka Luyani oya, huko ndo home, nitoka Luyani. Eh? Wewe tulia, wewe utakuja kusema yako baadaye, subiri. Utakuja hapo baadaye, subiri. Umesema natembea ni fala, natembea si mjinga, natembea na akili tu. Labda wewe unayesema, labda tuongelee kile yako ndio inakaa vipi. Hali iliyopo ni kwamba tunamalizia tu, sitaenda. Tunamalizia tu. Tuwe makini sana. Wale watu mnaosemaga ati oh, baba akisema inakuwa, baba akisoma mimi nimesoma. Tumia pia nimesema baba yangu, nasema baba yangu Poa. Wale watu wanasemaga ati oh, mimi nasema baba yangu, wewe nyamaza, naongea baba yangu. Sawa, nyamaza. Huyu baba yangu si yako. So wale watu ambao mnasemaga ati oh, jifunzeni pia kutumia akili. Si kwamba ati mtu akienda huku mnamfuata kama kondoo. Tokeni hapo. Jifunzeni kutumia bongo zenu. Na nimeenda.
La Bunge la Mwananchi. Na Bwana Spika, nimekushukuru sana kwa kujaribu kurekebisha wanabunge wetu wasije hapa wakazungumzia what we call rumor mongering. Bunge kwa saa hii ile kiwango tumefika sio ya kuzungumzia fununu. Tunafaa kuzungumzia masuala ambayo tunafahamu, ambayo tuna ushahidi na ambayo tunaweza jitetea ama kuwakilisha mahala pale popote tunapohitajika kuyawakilisha. Nikienda kwa mada sana, ningependa sana kupigia
Ona wewe, rais anaongea na unazungumza hapo.
Wewe, hey.
Mwenyewe.
Thank you, thank you. Now, what I'm saying, ningependa sana kusisitiza kile ambacho mbunge ambaye ametoka hapa amelinena. Umejua ni kwa muda saa hii naona tukipiga makofi, mara tunataka Matiang'i, mara tunataka fulani na fulani, lakini kile mnasahau, hawa wote ni vibaraka wa nyumba moja. Ni kwa kuwa saa hii mwingine anapakua zaidi ya mwingine, ndiposa mwingine analalamika. Mimi nataka kumzungumzia Matiang'i kidogo tu. Matiang'i alipokuwa interior minister, kuna yale watu ama wananchi wa hali ya chini walipitia wakati wa maandamano. Kumbuka maandamano ile ilikuwa ya wananchi ambao walikuwa wanalilia haki yao, ni ya wananchi ambao walikuwa wanajaribu kupresent some of their issues. They were tear gassed, they were chased away by the order of the so-called Matiang'i. So hawa watu ni wale wale, mavazi ndio wanabadilisha, wanakuja na nyimbo tofauti. Ni mavazi na nyimbo ndio wanabadilisha, lakini ni watu wale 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 wale. Kwa sasa tunasikia Matiang'i, na ukitaka kujua Matiang'i was in this game, immediately Ruto aliingia katika uongozi, they only attacked Matiang'i's home once. Mpaka wa leo hatujaisikia Matiang'i akizungumza in any platform, just because his home was attacked once. Masharti ambayo alipewa, kama kweli ni mtu wa kutetea wananchi, hata baada ya kuvamiwa kwake angetoka nje na eleze wananchi ya kwamba mimi si mwoga na ni sababu ya hii na hii na hile ndiposa walinivamia. Lakini kwa sababu anajua takataka zake chafu ziko mvunguni mwa kitanda na hakutaka serikali hii ilitokee ama iyatokeze, alikimbia nchi ya ng'ambo. Mpaka wa leo, jana juzi ndio nasikia Matiang'i anarudi Kenya. Why? That is a one coward who me as an individual I can't support. That is me individually. Secondly, these people have divided us into tribal groups, and that is why they are bringing us Matiang'i. Tunaambiwa Matiang'i ni Mkisii. So kama ni Mkisii, what about his Kisii? We have seen very many Kisiis. Hata Walter hapa bunge si ni Mkisii. Kama we need to elect Kisii, why don't we take Walter here and elect as our president? Then we say we are electing Kisii. Why just Matiang'i? So these are political class that have always aligned kuensure ya kwamba wewe kama mwananchi wa kawaida hakuna maendeleo yoyote inafika kwako. Mimi I want track records. Let Matiang'i come out na aseme mimi wakati nilikuwa interior cabinet secretary nilifanya 1 up to 9 na 13 sikufika 10 kwa sababu ya 1 to 3. Without that one, wote ni ng'ombe moja wafungiwe katika zizi. Secondly, mwananchi wewe unafaa kujifikiria. It is high time tunasema sisi viongozi, vijana ni viongozi wa kesho. Kesho yako bado haijafika. Kesho yako haijafika, kesho yako ni lini? Tunasikia vijana wanasema sahi, you say that youth for youth, you are voting Matiang'i. Matiang'i ako na miaka ngapi? Yeye ni youth wa wapi? Which sort of youth are you looking for? We are running behind sijui Musalia Mudavadi. We are running behind Raila Amolo Odinga. Mimi, as much as we are running behind these leaders, let's ask them one simple question. What have you done for your people?
You are wise.
You know, for a number of time, nimeona vijana wengi hapa wakisifu viongozi, huenda kwa sababu ya shilingi 200, shilingi 100, shilingi 50 ambayo wametumiwa. Umaskini ni kitu mbaya zaidi. Umaskini na handout. You know, all MPs, ingekuwa mimi, karibu viongozi wote ambao katika kama mamlaka wangeenda nyumbani tuanze Kenya mpya, kwa sababu it is high time we need not to elect people because of their tribe. Sasa ukiambia Mkisii kwa nini anafurahia Matiang'i, kwa sababu Matiang'i ni kabila yao. Kwa nini Jaluo anasifu Raila? Kwa sababu Raila ni Mjaluo, hakuna Mjaluo mwingine. But we need to fight for the common mwananchi. Kwa sasa hii vita ya Raila na Orengo ile ni vita ya mababe matajiri wawili, waende wapigane, mwenye atashinda mmoja atoke akiwa hai, mwingine akiwa amekufa. Hatutaki kuingilia siasa ya vita ya viongozi wakuu, wanajua kile wanang'ang'ania. And I wish our youth to stay away from the fight between these politicians because at last ni sisi wenyewe tutaumia. Raila alipigana na Ruto, Dasai wako katika chumba kimoja wamefungiana, wanafanya mapenzi ya kisiasa.
Wewe ambao ulikuwa shabiki wao umebaki wapi? Uko hapa hapa, bado unalia njaa, bado unalia na kujisifu, na hakuna mahali unaenda. For now, let Orengo and Raila solve their differences in their bedroom. Hatutaki issue ya kuingilia siasa yenyu kisha ni sisi tunaachwa kwa mataa. You know what you are fighting for. Can you please solve your issues without involving the common mwananchi? Mimi nawaomba wananchi wenzangu wapendwa, hawa wanasiasa ni wale wale. Leo huenda Orengo hajachuniwa mkati kiasi yake ambaye anataka, ndiposa anapiga kelele, ama Raila amemega zaidi yenye Orengo alikuwa anataka, ndiposa wanapiga kelele. Vita yenyu hataki kuingilia. We need development to our people and the common mwananchi must be remembered always. Thank you, Mr. Speaker.